Ah, unajua nini bro leo?
Ndio.
Yaani kuna situation moja imetokea leo.
Eh.
Ah, mpaka mimi nashindwa kuelewa yani.
Situation gani tena?
Ila najua tu utaanza kunisema sema lakini hamna shida.
Shaze.
Ni kuhusiana na mapenzi.
Eh?
Yaani kuna watu wanazungumzia kwamba mapenzi ni pesa.
Ndio.
Lakini sasa si unajua huyu brother huku juu huko anaitwa brother Omi.
Ah, yule alifunga duka jingine hapo katikati hapo.
Ehe, yule jamaa yule ambaye ana pesa pesa mtaani anasumbua sana.
Ah, ndio nampata. Haya, akafanyaje tena?
Sasa yule kamfumania mke wake, yani kamfumania ndani ya chumba chake.
Ah.
Eh, anamhudumia kila kitu yani kila kitu anampa, lakini ndani ya chumba chake kamfumania.
Sasa sikiliza. Unajua hapo inaweza kuwa tukio la kushangaza sana, lakini leo ngoja nikupe darasa. Hapo naamini hilo darasa pia litakufunza. Mwanamke anahitaji mambo haya kwa mwanaume.
Mawili.
Mwanamke anahitaji huduma, lakini mwanamke anahitaji muda. Yaani sharti wewe mwanaume umpe huduma mke wako au mpenzi wako, na pia umpe muda wako. Na mwanaume anahitaji vitu hivi viwili kwa mwanamke, anahitaji mapenzi ya dhati na anahitaji heshima.
Eh,
Kwa hiyo ukivifanya viwili kwa pamoja, huwezi ukasalitiwa. Lakini sasa kati ya hivi viwili ukifanya kimoja, yani namaanisha kama mwanamke akitoa mapenzi kwa mume wake pasi na heshima, jua kuna mwenzake atatoa heshima na atatoa mapenzi. Kwa hiyo hapo atafanyaje?
salitiwa.
Atasalitiwa. Lakini wewe mwanaume ukitoa huduma tu kwa mke wako au kwa mpenzi wako, kuna mwenzako atatoa muda na atatoa nini? Atatoa huduma. Kwa hiyo hapo utafanyaje?
Salitiwa.
Utasalitiwa. Ili uondoe usaliti kwa mpenzi wako, zingatia hivyo vitu viwili. Yaani wewe mwanaume zingatia muda na zingatia nini? Huduma. Na yeye mwanamke anatakiwa azingatie nini? Azingatie mapenzi na nini? Na heshima. Hakuna usaliti hapo.
Yule jamaa toka kapoteza kitu kimoja. Yaani kwa unavyoniambia toka kapoteza kitu kimoja.
Jibu nalo. Wengi wenye pesa wanasahau kutoa muda wao kwa nini?
Ni kweli, yani muda wote anafanya yupo busy sana.
Kwa wapenzi wao. Kwamba kila bize, kwamba kisa mke anakula au hawara anakula, sijui mpenzi anakula, anavaa, muda na yeye hana.
Hana.
Alafu kuna muuni mwanangu anafanyaje? Ana muda.
Kuna muda unaweza kumlaumu mtoto wa kike kumbe alikuwa sahihi.
Amini kwamba imeisha.